بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Shaaban mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu min al-iman billahi as-sabru ala aqdarillah, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na subra juu ya qadara anayoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, qala: وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. حسنه الترمذي. حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، أي من كان ابتلاؤه أعظم فجزاؤه أعظم. Mja ambaye mitihani inayompata ni mikubwa zaidi, basi na ajiri yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa na mitihani zaidi kuliko mtu yeyote mwingine, kwa sababu mitihani ni sababu ya mtu kunyanyuliwa daraja, pamoja na kuwa haifai kwa mtu kujiombea mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikwenda kumtembelea mmoja katika masahaba wake aliyekuwa mgonjwa, akamkuta katika udhaifu mkubwa sana, akahisi kuna kitu huyu akiomba, akamuuliza yule sahaba, faqala, akasema: ana aqulu fi du'ai Allahumma ma kunta turidu an tuaqibani biha fi al-akhirah fa'aqibni biha huna fi dunya, au kama qala, ya Rabbi, kile ambacho ulikuwa unataka kuniadhibu nacho akhira, basi niadhibu hapa duniani ili akhira usiniadhibu. Faqala sallallahu alayhi wasallam: subhanallah la tutiquhu. Mtume sallam akamwambia, subhanallah, wallahi huiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salillah alafia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuafu. Lakini akikuonja na mtihani, jua tu katika mtihani ule kuna ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ufanye subra kila mtihani ukiwa ni mkubwa, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ajiri ni kubwa zaidi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل.
Watu ambao wapata mitihani zaidi ni mitume wa Allah. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume wa Allah atazidi kupata mtihani. Kila ukiwa karibu zaidi na kufanana na mitume wa Allah katika vitendo vyako na kuwaiga mitume wa Allah, basi ujue mitihani itakufuata. Yubtala almar'u ala qadri tamassukihi bidinihi, na mja atapewa mtihani kwa kadri anavyoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana fi dinihi salb shuddida alayhi, akiwa katika dini yake ameshikamana kisawasawa, Allah humuongezea mitihani, shuddida alayhi, ili amnyanyue daraja zaidi mbele yake. Ama yule ambaye ana riqa katika dini yake, ana udhaifu, khufifa anhu, huyu atafanyiwa takhfif katika mitihani, kwa sababu haiwezi ile mtihani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hampi mja mtihani isipokuwa ambao atauweza. Atampa mja wake mtihani kwa kadri ya vile anavyoweza. Kwa ukiona mtihani wowote uliokupata, ujue Allah subhanahu wa ta'ala atakupa njia utaweza kutoka katika mtihani kama ule. Lakini haya ni kwa yule atakayekuwa na subra na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh subhanahu wa ta'ala. Inna 'idhama al-jazaa'i ma'a 'idhami al-balaa, wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu huwapa mitihani, huwaonja. Kwa hivyo kupatwa na mitihani sio alama moja kwa moja ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amchukie yule mja. Na ndio utaona baadhi ya watu wanapopatwa na mitihani moja kwa moja, kwa nini mimi, kwa nini si fulani, kwa nini kadha? La, Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamuonja mja wake kwa sababu ampenda. Hatutakuwa sisi ni wabora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, lau kama utasoma maisha ya Mtume sallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuta kuwa kumepita mitihani mingi sana mikubwa mikubwa imempitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum. Lakini sisi ni wale wale, maadui zetu wakipatwa na mtihani ni adhabu. Sisi tukipatwa na mtihani, maskini huyo apendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni mizani imewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwekwa wazi, inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum. Tayib, utajuaje kuwa ule mtihani uliokupata ni kuwa Allah akupenda? Hadithi ya malizia, faman radiya falahu ridha. Ukiona ukipatwa na mtihani waridhia na kukubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra, basi ule mtihani aliokuonja nao Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kwako wewe, ni neema Allah amekupa, kwa sababu kinachofuata ni ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman radiya ay bima qadahu Allah wa qaddarahu alayhi min al-ibtila, yoyote atakayeridhia kile ambacho Allah amemkadiria katika mtihani, falahu ridha ay min Allah jazaan wifaqa, huyu atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, malipo kulingana na kitendo chake alichokifanya. Ameridhia, atapata radhi za Allah azza wa jalla. Waman sakhita, wasakhatu alkarahiyatu lishay'i wa adamu ridha bihi. Sakhat ni mtu kukasirikia jambo, kulichukia jambo na kutoridhia lile jambo. Falahu sakhatu ay min Allah uqubatan lahu, na huyu Allah atamkasirikia, na hii ni adhabu kwake yeye kwa kuwa hakuridhia na kukubali kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala.
قال العلامة الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للحديث. يخبر صلى الله عليه وسلم أن عظمة الأجر وكثرة الثواب مع عظم البلاء والامتحان الذي يجري على العبد في هذه الدنيا إذا صبر واحتسب. يخبر صلى الله عليه وسلم، tupa habari Mtume صلى الله عليه وسلم، أن عظمة الأجر وكثرة الثواب مع عظم الابتلاء والامتحان الذي يجري على العبد في هذه الدنيا إذا صبر واحتسب. Ajri kubwa zaidi na thawabu nyingi zaidi huja pamoja na mitihani anayompa Allah subhanahu wa ta'ala mja wake. Mitihani inayompitia mja wake katika hii dunia, kwa sharti akisubiri na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ajiri kubwa sana. Wa anna min alamati mahabbati Allah li'abdihi an yabtaliyahu, katika alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ampenda mja wake ni kumpa mitihani. Waweza kumuona mtu amevama katika maasi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamuonji na mtihani, amwacha vile vile, bali amfungulia zaidi katika dunia, kama alivyosema fatahna alayhim abwaba kulli shay, kawafungulia milango ya kila kitu. Lakini sio alama ya kuwa Allah ampenda yule mja, kama tutakavyoongezea katika hadithi hii mwisho wake inayofuata hapa, tutaona kuwa mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hamtakii kheri kwa uadilifu wake na hikma yake, hamuonji katika hii dunia, amwacha tu apite ili amwadhibu kesho akhira, waliyadhu billah. Kwa hivyo alama ya kuwa Allah ampenda mja wake ni mitihani anayompa. فإن رضي بقضاء الله وقدره عليه واحتسب الأجر والثواب وأحسن الظن بربه رضي الله عنه وأثابه. Ikiwa ataridhia na qadar aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ajri na thawab, akawa amdhania vizuri Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa kwa hilo. Wa in tasakhata qada Allah wa jazi'a lima asabahu sakhita Allah alayhi wa aqabahu, na ikiwa atakasirikia qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, akakosa subra kwa lile lilompata, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia na kumaadhibu kwa kitendo chake kama hiki. Munasabatu alhadith lilbab anna fihi bayana alamati mahabbati Allah li'abdihi wa bayana hikmatihi fi ma yujrihi alayhi min almakarih. Katika hii hadithi munasaba wake kuletwa katika mlango huu, ndani yake muna bayana na kuwekwa wazi alama ya Allah kumpenda mja wake, nao ni kumuonja na mitihani. Kadhalika kuweka wazi hikma katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyapitisha yanayomkirihisha mtu akiyaona. Kwa sio kila mtihani unaoona unaokupata ukawa na suu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waweza kupenda jambo lakini ikawa ndani yake kuna shari, na waweza kuchukia jambo ikawa ndani yake kuna khairi. Na hili jambo mujarrab, kila mmoja wetu limempitia katika maisha yake. Ni mambo mangapi ambayo yamekupitia wewe ukayaona ni shari, kisha baadaye ukaiona khairi yake? Mangapi katika maisha yako? Kaa chini, fikiria wazi, utakumbuka kuwa kuna jambo fulani mimi lilinipata nikafikiria ni shari, kumbe ilikuwa ni khairi kwako. Mangapi na mangapi. Lakini sisi wanadamu hatupati mawaidha, hatupati mafunzo. Mara nyingi mwanadamu ana dhanna mbaya na Mola wake, illa man rahim Allah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema katika kitabu chake, fama dhannukum birabbil alamin. Kila mmoja ajitizame amdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimdhania khairi utapata khairi kubwa mbele ya Allah, na ukimdhania shari atakulipa kulingana na dhana yako mbovu uliyokuwa nayo. Ma yustafadu min alhadith: awala, bayanu alamati mahabbati Allah li'abdihi wa hiya al-ibtila. Faida ya kwanza tunayoipata katika hadithi hii, kubainishiwa alama ya mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake. Mazingatio sio wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mazingatio makubwa zaidi ni kuwa je, Allah akupenda? Hapa ndiyo kwenye mtihani. Kila mja adai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Allah سبحانه قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. Kwa mtu kudai kuwa mimi napendwa na Allah na mimi nampenda Allah ni sahali sana. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda, hapa ndipo kwenye kila kitu, kwenye kufaulu kote ni kuwa wewe upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa njia za kupendwa mja na Allah subhanahu wa ta'ala, akipatwa na mtihani awe ataridhia na kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo. Na miongoni mwa aliyokuja nayo ni haya: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tukimfuata Mtume sallam katika mafundisho yake, Allah atatupenda. Lau kama tutajiweka mbali na mafunzo ya Mtume sallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi madai ni mapana na marefu ambayo mtu aweza kudai, lakini ibra ni kuwa je, wamfuata au la. Alama ya kuwa Allah ampenda mja wake ni mitihani anaompa. Ukamwona mja afuatwa na mitihani, na mitihani sio lazima daima yawe atakayokumaliza, la. Waletewa mtihani katika mali yako, waletewa mtihani kwa watoto wako, waletewa mtihani kwa hili na lile, kwa nafsi yako. Wala nabluwannakum shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin. Kwa mitihani yaweza kuja kwa kila njia, kwa nafsi yako, kwa jamaa zako, kwa watoto wako, kwa mali yako, namna yote Allah aweza kuleta mtihani. Ni alama ya kuwa Allah ampenda yule mja, wala si alama ya kuwa wewe umelaaniwa. Usiwe kama mfano wa manasara. Manasara wa siku hizi walelewa katika kuamini kuwa mwenye mtihani basi huyo analaana, yuko pamoja na shetani. Ha? Wewe umaskini unatokana na shetani, kwa unazungumzia hivyo. Kwa hivyo daima yule kiongozi wao wa dini kila anavyofungukiwa katika dunia kwa kuiba, kila anachokiiba wao waona huyo amefanya nini, amebarikiwa, kwa sababu anayepata katika dunia wamelelewa katika vichwa vyao kuwa amebarikiwa. Haiwezekani jana alikuwa apeleka baskili, leo apeleka gari, kuwa huyu anlaaniwa, huyu amebarikiwa. Jana alikuwa na Black Mamba, leo apeleka Benz, yule amebarikiwa. Kumbe ni zile sadaka zao azinyafura nyafura. Sallallahu alaihi wasallam.
Na yule ambaye ni msikilizaji maskini, yeye aambiwa kuwa wewe una nini? Una shetani, na leo ukitoa sadaka tutakutoa mashetani yako yote ili uwe tajiri. Basi kungekuwa na kazi kubwa hapa. Watu wote ulimwenguni wangelikuwa matajiri, ingekuwaje? Kila mtu angelala ndani ya nyumba yake, hakuna mtu angemfanyia mwenzake kazi. Fa subhanallah, yani hii si mizani ya kupima kuwa huyu mtu apendwa na Allah au achukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Uislamu ulivyokuja na mizani, hata katika akili timamu haikatai. Si alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuchukia akikupa mtihani, bali ni kinyume chake zaidi, kuwa Allah akikupa mtihani basi ni alama ya kuwa Allah akupenda. Na ni makosa kusema kuwa kuna baadhi ya watu sema maneno haya, akipatwa na mtihani mwenzake amwambia Allah yuatamani kusikia sauti yako, tamani kusikia sauti yako, wewe nani? Wewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun 'anil alamin, amekupa mtihani kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Ule mtihani aliokuonja nao ni kwa maslahi yako. Sasa wewe jitizame katika ule mtihani, utafaulu au utafeli. Ukisubiri na kutaka ajiri kwa Allah umefaulu katika mtihani wako. Ukifeli kwa kukosa subra, basi utapata hasara. ثانيا وصف الله بالمحبة والرضا والسخط على ما يليق بجلاله. Kumpa sifa Allah subhanahu wa ta'ala ya kupenda, kuridhia, kukasirika kama inavyolingana na utukufu wake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo Allah asifika na sifa ya mahaba, kupenda, kadhalika kuridhia, kadhalika kumkasirikia mja wake. Thalithan, ithbatu alhikmati lillahi fi af'alihi, kuthibitisha hikma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila anachokifanya. Allah anachokifanya ndani yake kuna hikma kubwa, kila anachokifanya. Sasa ikiwa wafahamu hikma yake falhamdulillah, ikiwa hukufahamu hikma yake ni kwa kasoro ya ilmu tuliyokuwa nayo, lakini hakuna jambo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alifanya kwa hikma kubwa sana. Rabi'an, anna aljazaa min jinsi al-amal. Na hili jambo mara nyingi tulizungumza kuwa malipo ni kulingana na amali yako. Allah atakulipa kulingana na vitendo vyako. Na tuliwahi kuzungumzia hapa kuwa Allah huamiliana na mja wake namna anavyoamiliana na wenzake. Ikiwa mja ataamiliana na wenzake kwa huruma, Allah atamrehemu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, qala sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kwa ukionea huruma wenzako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakurehemu. Waman satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, jazaa min jinsi al-amal. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Kwa vile unavyoamiliana na watu, basi ndivyo utakavyolipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile unavyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo atakavyokulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha. Kadhalika ukiwafanyia uzito watu, ukawa ni muovu kwa watu, wawaudhi watu, basi usitarajie mazuri, bali utapata hayo hayo ikawa ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, alhathu ala as-sabri ala al-masaib, twahimizwa kuwa na subra katika mitihani yanayotupata. Majanga yatatupata maadamu tuko hai katika huu ulimwengu. Mitihani mingi sana iko njiani itakufuata, lakini twahimizwa kuwa na subra katika hii mitihani inayotupata. Sadisan, anna al-insana qad yakrahu shay'a wa huwa khairun lahu. Mtu huenda akachukia jambo ikawa ndani ya lile jambo kuna kheri. Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira.
Huenda ukachukia jambo kisha Allah akajalia ndani yake si khairi kidogo, khairan kathira, khairi nyingi sana akajalia katika lile jambo. Lakini kama nilivyotaja, mwanadamu ana haraka hapa pia mambo, ataka jambo liwe wakati ule anavyotaka yeye, lakini mambo hayaendi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka mambo kwa hikma zake na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.